Wow, Irene, karibu.
Asante Mr. Musa.
Karibu keti.
Asante Mr. Musa, lakini mimi sintokaa. Tunajua kabisa nimekuja kuwakilisha kampuni yetu, kwa hiyo nina haraka.
Karibu bwana, karibu ukae, acha kuwa professional kiasi hicho. Nahitaji kuongea na wewe unajua.
Nakusikiliza. Unajipya gani leo Mr. Musa?
Unajua nini Irene? Mara ya mwisho hatukuachana vizuri hujui. Na mimi bado sijakusahau kabisa. Yaani nina malengo na wewe. Lakini kila nikikupigia simu zangu hupokei. Nikikutumia meseji nazo hujibu. Unajua mbali na udhaifu wangu, lakini mimi nilitokea kukupenda sana.
Ila Mr. Musa, we mbona muongo hivyo? We baba, wakati ni mtu mzima kabisa. Yaani utanipendaje mimi? Na wakati unajua fika una wanawake. Tena sio mmoja wala wawili. Ina maana wake zako wote wakuridhishi? Yaani wafurahi? Hebu acha uongo bwana.
Oh, Irene, usiseme hivyo. Huwezi kujua mimi nimetokea kukupenda wewe. Maswala ya wake zangu naomba usizungumzie kabisa.
Sasa unataka kunidanganya? Yaani ni uongo gani ambao unataka kunieleza hapo? Niamini kwamba una mke au labda siku moja utanioa au niamini lipi? Na wakati najua fika una wanawake wanne.
Ukitaka nikuoe na kuoa tu, kwani kuna shida gani?
Mke wa tano. We baba, uogopi?
Sikia nikwambie Irene, mimi kuwa na wake wengi si shida. Wake zangu wote naweza kuwahudumia vizuri kabisa na wanaishi maisha mazuri. Na mimi waga sipendi uongo uongo. Mimi ni mwanaume ambaye ninatimiza ahadi zangu.
Kweli unatimiza ahadi zako? Je, nikisema kwamba nataka kuolewa na wewe, utanioa?
Hilo tu limeisha. Hata ukisema nikuoe sasa hivi na kuoa. Na kabla sijakuoa nitakupeleka nyumbani kukutambulisha kwa wake zangu.
Kweli? Una uhakika lakini?
Neno lako ni sheria Irene. Chochote utakachosema mimi nitatimiza.
Hey. Haya. Basi kanitambulishe kwa wake zako kwanza. Nataka nijue atanipokeaje.
Watakupokea vizuri.
We? Mara ya mwisho nakumbuka kidogo anichome moto. Au umesahau?
Kwa sasa hivi hawana la kukufanya. Kwa hiyo wewe sema ni lini nikupeleke nyumbani.
Hata kesho.
Sawa, nitakupeleka nyumbani.
Karibu mume wangu, pole na kazi.
Asante mke wangu.
Utakula kwanza au utaenda kuoga mume wangu?
Oh, nitaenda kuoga kwanza. Oh, sikia kwanza, nisije nikasahau. Uambie wenzako kesho kutakuwa na ugeni hapa.
Kwa hiyo nitatoa kiasi kadhaa cha fedha kwa ajili ya kuandaa shughuli ya kesho.
Ugeni? Ugeni gani?
Acha haraka basi mke wangu, utauona kesho.
Haya, nitawaambia. Jamani, kabla hamjatawanyika, nina tangazo nimepewa na mume wenu ko. Mume wenu amesema leo ana wageni na amenipa pesa hapa kwa ajili ya kufanya shopping, kwa ajili ya kupikia wageni. Wageni gani? Kwa kweli mimi nipewe kipengele cha kwenda sokoni. Maana nikiendaga sokoni naleta vitu vizuri. Hivi nyie mmeshajiuliza wewe mume wenu anataka kuleta wageni gani hapa nyumbani? Haya, nisije nikae sana negative, nikaonekane mke mkubwa, oh, ninahisi vitu vibaya. Lakini kwa jinsi ninavyoona hao wageni sio watu wazuri. Mke mkubwa, unamaanisha nini? Mimi sijasema kitu. Tupike tusubiri wageni waje. Mke mkubwa, una pointi hapo? Maana nimemuuliza bwana yule, hawa wageni ni kina nani? Amekataa kabisa kuniambia. Haya, tusubirie. Aka, mi ndo sipiki. Msinisabie kabisa kwenye haya mambo. Kwanza leo nataka nitoke zangu. Nimechoka kukaa humu ndani. Maana hii ndoa nishaona ndoa yenyewe ndoano. Hakuna ndoa hapa. Sasa unamwambia nani? Kupika lazima tupike wote. Na hayo ndo maagizo. Sasa usipike uone. Aka, kila mtu anapanga kitu chake cha kupika. Ho, mimi nimeshawahi kabisa. Wali mweupe kama kawaida. Hivyo vingine mtajua wenyewe. Na kila mtu anapewa kitu chake cha kupika. Ole wako usipike hicho kitu. Shauri yenu. Sasa ndo mtanijua kama mimi ni Fatuma. Sipiki, sifanyi nini. Ndo kwanza naondoka zangu kwenda kuoga, nitoke. He, amnijui nyinyi. Wake za Musa. Mmejirema mkarembeka, mnasubiri wageni wenyewe. Mara pap mke namba 5 ndani ya nyumba. We Fatuma, usifanye masiara tena, isije ikawe maana hey, nakwambia sijui itakuwaje. Nini? Labda mimi sio Mwanahamisi humu ndani leo apata kalika. Hey, yani isije tu ikawe hivyo jamani, maana huyu mzee atakuwa amewasha moto ambao hataweza kuuzima. Nitasema nini mimi jamani? Sina la kusema. Tumsubirie huyo mgeni, sijui ndo wageni